Wito ni kile kitendo cha kumsikiliza Mungu
Mm.
na kutenda mapenzi yake. Ni kile kitendo cha kumsikiliza Mungu na kutenda mapenzi yake. Huo ndio wito. Haleluya.
Amen.
Wito ni kitendo cha kumsikiliza Mungu na kutenda mapenzi yake. Na kila mtu aliyezaliwa na Mungu humtii Mungu.
Amen.
Kila aliyezaliwa na Mungu humtii Mungu. Na asiyemtii Mungu huyo hajazaliwa na Mungu. Huyo kavamiwa tayari na shetani. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunasema tuje kwanza tuokoke ili tuzaliwe upya, ili tutii upya.
Amen.
Ikitokea wewe humtii Mungu, hiyo hujazaliwa na Mungu. Na maana Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu hutii Mungu na ushinda ulimwengu. Sasa ukiona mambo yanakushinda, maana yake wewe hujamtii au hujaokoka au hujaumbwa tena upya hapa duniani.
Mm.
Kwa hiyo kila kilichozaliwa na Mungu humtii Mungu.
Amen.
Sasa tunashangaa wengi hawamtii Mungu. Sasa wao ni wanani?
Mm.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anategemea akisha kuzaa umtii. Maana yake Mungu ameandaa wito katika kukua kwako. Mungu amekuandalia kuitwa.
Mm.
Hauitwi ukakaa kama mti kama mgomba, ukaenda ukaenda ukaenda, afu baadaye unakufa unadondoka. Amna, Mungu ategemei hayo. Mungu anataka ukishazaliwa na yeye baadaye atakuita.
Mm. Ndiyo.
Na kila mtu wa Mungu lazima aitwe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kuna watu wenyewe wakizaliwa wakiwa wanakuwa wanajua labda wanaenda tu wanazeeka wanazeeka wanazeeka, afu anakaa chini chali, hawezi kutembea, maisha yake yameisha hapo, anakufa. Hapana, wewe ukujua tunapozaliwa na Mungu tunatakiwa tumtie aliyetuzaa.
Hapana. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Tukishamtia aliyetuzaa anakuja anatuita baadaye tukafanya mapenzi yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Tukishafanya mapenzi yake ukiki.
Hakuepukiki.
Usidanganye na usidanganyike na usidanganye na mtu kwamba utakaa wewe muumini. Hapana. Ndio maana sisi wote hapa ni watumishi, kwa sababu unategemea mwaka fulani huyu au yule.
Mm. Mm. Mm.